Waziri Mkuu wa zamani wa Kenya ambaye pia ni mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja, Mheshimiwa Raila Odinga ameitaka serikali chini ya Rais William Ruto kwa madai kuwa haikufanya lolote kuhusu makampuni ya biashara katika Wizara ya Nishati. Katika ripoti ambayo imesambazwa na chanzo cha kuaminika cha habari, imeripotiwa kuwa waziri mkuu wa zamani wa Kenya ambaye alikuwa akizungumzia kuhusu shilingi bilioni 17 zinazotumika kuagiza mafuta nchini Kenya amesema kuwa waziri wa nishati kama Davis Chirchir kufukuzwa kazini. Waziri mkuu huyo wa zamani wa Kenya aliendelea kusema kuwa mshauri wa hazina ya serikali pia anafaa kufutwa kazi baada ya mwanaharakati maarufu wa Kenya Okiya Omtatah kumhusisha waziri wa kawi Davis Chirchir na shilingi bilioni 17 zinazotumika kuagiza mafuta nchini Kenya. Duru kadhaa zimethibitisha kuwa mwanabiashara kama Ann Njeri walijulikana baada ya kudaiwa kutoweka chini ya hali isiyoeleweka baada ya kuagiza dizeli yenye thamani ya shilingi bilioni 17 katika kisa ambacho kiliwavutia Raila miongoni mwa viongozi wengine. Nikirejelea akaunti ya NTV Kenya mtandaoni, waliweza kuchapisha hivi: Raila Odinga calls for the resignation and prosecution of Energy CS Davis Chirchir and Treasury CS Njuguna Ndung'u over 17 billion shilling oil saga. #NTV sasa. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.